Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuendelea taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto wameweza kukubaliana na kuelewana kuhusiana na jambo hili. Viongozi hao wawili ambao wamekuwa na upinzani mkubwa ama kuweza kutofautiana katika masuala mengi, lakini kuhusiana na suala hili la wapenzi wa jinsia moja, Raila Amolo Odinga ameweza kupinga suala hilo vikali sana, akisema kwamba mapenzi ama wapenzi wa jinsia moja hawafai kuweza kuruhusiwa hapa nchini Kenya, na akisema kwamba hiyo itakuwa ni kukosa maadili. Kwa upande wake Rais William Ruto vilevile ameweza kuzungumzia swala hilo akisema kwamba hawezi kukubali ama hawezi akaruhusu wanaume kuweza kuoana kwa wanaume ama wanawake kwa wanawake, akisema kwamba hilo ni swala ambalo halikubaliki hata kikatiba, akisema kwamba ni kinyume cha sheria. Kwa upande wake kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye vilevile aliweza kuzungumzia swala hilo alisema kwamba Kenya haifai kuweza kuruhusu swala hilo hapa nchini Kenya, akisema kwamba hata Biblia yenyewe haikubali swala hilo, akisema kwamba itakuwa ni vibaya sana kwa mwanaume kuweza kuoa mwanaume. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba hata Biblia yenyewe inasema kwamba yule mwanaume aweze kutafuta yule mke ambaye si jinsia yake, akisema kwamba mwanaume anafaa kuweza kutafuta mwanamke naye mwanamke apate mwanaume. Kwa upande wake Rais William Ruto amesema kwamba hawezi akaruhusu swala hilo. Ikumbuke kwamba mahakama kuu iliweza ama mahakama ya upeo iliweza kuruhusu na kuweza kukubali swala hilo kwamba wapenzi ama makundi ya wapenzi wa jinsia moja yaweze kusajiliwa. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii yake kinara wa Azimio la Umoja na Rais William Ruto ambao wameweza kukubaliana kuhusiana na swala hili la mahusiano ya jinsia moja ambapo wote wawili wameonekana kupinga swala hilo. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini, na vile vile kama hujasubscribe naomba uweze kusubscribe ndani ya BAMBIKA Media 254.